Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, karibu nikupitishe kuhusiana na zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii, na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na polisi waimarisha ulinzi Dar es Salaam, wafanya doria kila kona. Bana, moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, jeshi la polisi linafanya doria kupitia jiji ya Dar es Salaam na viunga vyake kuanzia jana Septemba 20 mwaka 2024, askari wenye silaha wakiwa kwenye magari wakizunguka huku na kule. Mbali ya magari yenye askari wakiwamo wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU, pia kwenye baadhi ya maeneo wanazunguka na gari ya maji maarufu kama washawasha. Mwananchi leo Septemba 21 mwaka 2024 imeshuhudia katika maeneo mbalimbali kukiwa na doria, baadhi ya wananchi wakishangaa kuona hali hiyo inayohusishwa na maandamano yaliyotangazwa kufanyika Septemba 23 mwaka 2024 na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime imetangaza kuzuia maandamano hayo. Chadema ilitangaza maandamano hayo Septemba 12 kulaani matukio ya watu kutekwa na mauaji yakiwamo ya makada Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Licha ya polisi kuzuia maandamano hayo, Chadema imekuwa ikisisitiza kuwa yatafanyika kama yalivyopangwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani kupitia ofisa habari wake Gerva Lienda imetangaza kuwa imeshawasilisha barua kulitaarifu jeshi la polisi kuhusu maandamano hayo. Miongoni mwa maeneo ambayo polisi wameweka doria ni daraja la juu la Kijazi, Ubungo, ambako askari wapo tangu asubuhi. Polisi wamekuwa wakifanya doria hadi eneo la Mbezi, stendi ya mabasi ya Magufuli, baadhi yakizunguka katika barabara ya Mandela kwenda Buguruni na kurudi Ubungo. Polisi pia wameonekana akifanya doria maeneo ya Mbagala. Kauli ya Muliro. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alipoulizwa kuhusu doria hiyo ambayo imeogopesha baadhi ya wananchi amesema, labda wahalifu ndio wanaogopa, watu wema wanaogopa polisi kweli? Mbona mimi simu nyingi nilizopata za wananchi wanafurahi sana jambo hili ambalo tumeweza kulianzisha. Hawa wanaogopa ni kina nani? Mimi masomo yangu ni criminology, elimu ya jinai. Mtu anayeogopa ni mhalifu, amesema. Kamanda Muliro amesema hali hiyo ni ya kawaida ya masuala ya kiusalama na wanataka waende nayo kwenye mfumo wa kata. Ni mfumo wa jeshi la polisi kupeleka usalama mpaka kwenye kata, amesema. Alipoulizwa kuhusu uendelevu wa doria hiyo, Kamanda Muliro amesema ni jambo la kawaida, watu wamekuwa wakipongeza karibu wiki mbili huko nyuma. Hii kazi imekuwa ikiendelea vizuri na tunataka tufike kwenye kata kule. Kata nyingi zimepata huduma ya baadhi ya polisi, baadhi yao wana pikipiki, lakini magari yakifika inakuwa ni vizuri zaidi. Kamanda Muliro alipoulizwa iwapo doria hiyo ni maandalizi ya kukabiliana na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amesema tangu walipotangaza msimamo wa jeshi la polisi ulishatoka. Tuna msemaji wetu wa jeshi alisema maandamano yamepigwa marufuku. Akizungumzia msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kusisitiza maandamano hayo, Kamanda Muliro amesema, sisi hatubishani kwa maneno. Taasisi ya kijeshi ilishatoa msimamo wake na wao kama wana msimamo wao, hilo ni jambo lingine. Kikubwa ni kwamba hali ya usalama imekuwa ikiimarishwa, sio kwa sababu yao, ila watu wema lazima endelee kuwa salama na wengine wote wenye shughuli halali lazima waendelee. Sasa tunafanyaje? Tunaimarisha usalama. Bana, haya ni majibu kutoka kwa kamanda jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam, ambapo alikuwa akizungumzia kuhusiana na doria ambayo ilikuwa ikionekana, yani magari ya polisi yakiwa na askari polisi yakiwa yanazunguruka ama kupiga mitaa kupitia maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, kitu ambacho wananchi mbalimbali walikuwa wakitazama jambo hili hapa. Sasa leo jeshi la polisi limetoa kwa kina ni kwa nini magari haya hapa yamekuwa yakipiga sana ruti kupitia jiji la Dar es Salaam. Je, ni maandalizi ya kwenda kukabiliana na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambapo tarehe 23, hii ni siku ya Jumatatu, tunafahamu kwamba kutakuwa kuna maandamano ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametangaza, lakini pia wametangaza baadhi ya maeneo ambapo maandamano hayo yatafanyika. Lakini kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la polisi, walishapiga marufuku kuhusiana na maandamano hayo hapo. Lakini pia tukaona doria mbalimbali zikiwa zinaendelea kupitia jiji la Dar es Salaam. Bana, mimi naitwa Jackson Jembele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukuhabarishe kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.